Sambamba na ugawaji huo wa laptop kwa ajili ya mahakimu wa kanda ya Tanga kwa ajili ya kuwapunguzia ugumu wa kazi na kurahisisha uendeshaji wa mashauri, lakini pia suala la maadili limesisitizwa kwao.
Mahakama ya Tanzania imebadilisha kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa mashauri, na sasa hivi tunatumia teknolojia ya kisasa au TEHAMA, na ndio msingi hasa wa hivi vifaa au laptops ambazo tutawakabidhi leo. Kazi iliyoko mbele yenu kubwa kabisa ni maadili au ethics. Kazi ya uhakimu ni kazi ya kawaida, lakini kazi ngumu katika uhakimu mtaona na mmefundishwa hayo, mtaona kwamba ni ethics au maadili gani ambayo sasa kama hakimu unapaswa kuishi.
Hata mara nyingine rushwa ya makarani zetu wanakula migongoni mwetu kwa sababu ya tabia zetu, hatujipambanui, hatujipambanui. Ah, mheshimiwa amenitoa amesema toka mbuzi yako lete tu, alafu nini na nini, maana amejua tu uelekeo pengine katika kuzungumza akajua kwamba hapa huyu anaachiwa. Sasa kambuzi kale nitapataje? Lakini ikifika mahali aje aseme ya kwamba mteja anakuja na hoja kwa karani tumpelekee rushwa hakimu, aseme nani yule ndio kumfanyia hivi, kama mnataka kufungwa pelekeni. Yaani akikujua hivyo ni nzuri zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama wilaya Kilindi Mariam Mfanga ametoa shukrani kwa hatua hiyo huku akiahidi ufanisi mkubwa wa kazi.
Kupitia vifaa hivi tunakuahidi kuvitunza na kuvitumia katika kutenda kazi na kutoa haki kwa wakati. Pia Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tunakuahidi kanda ya Tanga tutakuwa ni sehemu ya maboresho na mfano wa kuigwa katika kanda nyingine katika utendaji wetu wa kazi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.